Kutoka nchini Algeria kuna taarifa nzuri na ya kufurahisha sana kwa vijana wa nchi hiyo, ambapo taarifa zinasema serikali ya nchi ya Algeria kuwalipa mshahara vijana wasiokuwa na ajira. Hii ni NiaMedia. Endelea kubaki nasi ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Habari kamili inasema Rais wa nchi ya Algeria Mheshimiwa Abdelmadjid Tebboune ametangaza kuwa kuanzia Machi mwaka huu, yani 2022, serikali ya nchi yake itaanzisha mafao ya ukosefu wa ajira kwa vijana kwa lengo la kulinda utu wa vijana wa nchi hiyo. Kila kijana asiye na ajira katika taifa hili linalokadiriwa kuwa na watu milioni 45 atapata dinari 13,000 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 92 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania 213,000, ambapo malipo yataendelea mpaka muhusika atakapopata kazi. Malipo haya kila mwezi yataambatana na huduma nyingine kama vile matibabu ambayo yatakuwa ni bure, huku kodi kadhaa katika baadhi ya bidhaa za walaji zikiondolewa kutoka kwenye malipo hayo ambayo ni sehemu ya bajeti ya mwaka 2022 ya nchi ya Algeria. Taifa hilo la Afrika ya Kaskazini linapambana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira kwa karibu asilimia 15, pamoja na kwamba nchi hii ni muujiza mkubwa kwa uzalishaji wa gesi barani Afrika, ambapo karibu asilimia 90 ya mapato yake ya nchi yanatokana na mafuta na gesi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.